Fanya hivi, basi mwenzangu naomba hata unisamee, yani hivyo. Yani ile saa 5 Jumatatu kuahidi, kupewa taarifa ya kuahidiwa jambo fulani linatimia alafu lisitimie, ndio sifa yake. Sasa ukiwa na Smart Cleopatra, wakati wewe unataka jambo litimie, unaomba, mimi leo na ahadi na mtu fulani, nataka niende nikakubalike au aje nikamilishe hili jambo langu lisiyumbe, asigairishe. Unachukua mafuta haya kama ni ahadi, unachukua huyo mtu jina lake unaandika kwenye karatasi, halafu unachukua mafuta haya ya Smart Cleopatra unapakaza ile karatasi, halafu ile karatasi unaitia ndani ya maji, halafu kisha unaoga. Hii itakuwa saa ngapi? Saa ya 5, ambayo tunaisema haina alfabeti. Tumesahau kutaja alfabeti katika saa ya 4. Saa ya 4 tumesema ni muda wa nini hasa kabisa? Jumatatu saa ya 4 ni muda wa kifo, ni muda wa maji katika maangamizi. Maana yake katika hii siku Jumatatu saa ya 4, malaika huyu ni Milhi ambaye anasimamia herufi H na T. H na T kama anavyosemaga, KH ni H na T ni T kama anavyofahamika. Sawa bwana? Tafiti za majina wajua wengi mshazielewa wanapoziendeleza huko, na bado tuna darasa ambalo linaendelea, ila hii kutokana na maombi yenu ya kutaka kupata vitu vya kuwasaidia na vile ambavyo tulishawaandalia madungwa na Smart Cleopatra, tukaona sio mbaya, ni muda muafaka tuwafundishe kutumia siku hizi kuepuka shida na kutengeneza bahati. Kwa H na T Jumatatu saa 4 ndio ule muda ule. Sasa hii tunaizungumza hapa sasa hivi tunazungumza saa ngapi? Saa 5. Kwa saa 5 hii Shamsi haina herufi. Yaani haina alfabeti inayoongoza. Huyu ni Shamsi wa kike. Tukumbuke Shamsi wa kiume ndio anao wa kuwaongoza, ambaye tumempata Jumapili saa 1 pale. D, E na Q. Lakini akiwa wa kike kama hivi Shamsi tumempata muda huu wa saa 5 Jumatatu, huyu ni mwanamke na hana alfabeti anayoziongoza. Na taarifa zake ni mtoa taarifa lakini hazijanyooka. Kwa hiyo kama umepewa taarifa unataka taarifa yako ikamilike, inabidi uiombee, na ndio tukawapa hii Smart Cleopatra ili ukamilishe hizo taarifa zako katika huo muda. Saa ya 6 Zuhra Jumatatu. Zuhra huyu saa ya 6 Jumatatu naye atakuwa ni mwanamke, atakuwa na herufi BNZ, udongo, udongo wa kutafutaji, nyota ya ng'ombe. Atakuwa anafanya nini pale Jumatatu? Atakachokuwa anafanya pale Jumatatu ni kutuma watu kama ilivyokuwa kawaida yake, watu wajitume kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukapokea taarifa ya kazi lakini isikamilike kutokana na sifa ile siku. Unaweza kupokea taarifa, unaweza kwenda kujituma kwenda kufanya jambo lakini lisiende sawa kutokana na ile siku, maanake ulishaambiwa usitoke nyumbani. Inawezekana ukawa unapokea mgeni ambaye anakuahidi jambo na lisiende sawa kutokana na ile sifa ya ile siku. Huyu Zuhra kazi yake ni utafutaji, lakini ni dalili ya kwamba kama wewe mwenyewe ndio umekaa na ukaanza kuanzisha jambo lako hii saa 6, hii Jumatatu saa 6, maana yake kwamba ni dalili ya kwamba unakokwenda au mambo yako hayakamiliki na umeng'ang'aniwa, yani nuksi ya kutokukamilisha mipango imekung'ang'ania. Maanake ushahidi unapatikana hapo. Sasa tumia madungwa kujifusha. Kujifusha. Sasa pale nilikwambia ujifushe pasipo kufunika nguo, hapa nakwambia ujifushe ukiwa umejifunika nguo. Saa hii nimesema ni saa ya 6. No, saa ya 5. Nimesema ni saa ya 5. Shams. Saa ya 6 Zuhra, sorry. Saa ya 6 Zuhra. BNZ, sayari ya udongo hiyo.
Kwamba kama unakwenda huku mipango haitimii, unaijua jambo hili lakini halitimii, unapata kinapotea, unapewa hela imeyayuka. Hivi sasa tumia kujifusha madungwa katika huu muda, na kila Jumatatu ukikumbuka fanya hivyo katika muda huo wa saa 6 ili kuondoa shida inayokukabili mipango yako isitulie. Unachukua hii madungwa unaweka kwenye karatasi, unaweka kwenye moto, unajifusha kwa kitambaa. Tunakwenda saa ya 7, na itakuwa saa ya mwisho katika masaa yetu 7 yenye nguvu. Atakuwepo nani? Atakuwepo Atwaridi. Huyu Atwaridi atakuwa ni Atwaridi wa udongo, udongo yabisi. Udongo yabisi, Atwaridi ndio atakuwepo pale. Udongo yabisi ni maana yake udongo unaikimbiwa, eh? Na muda huu atakuwa yupo kwa ajili ya kufunga funga mambo zaidi katika hii siku ya Jumatatu saa 7. Manake yeye ndio anafunga dimba, na yeye ni kifunga funga, yeye ni kukaribisha sana matatizo na magonjwa. Sasa kama mambo yako yamefungika sana, mambo yako yamefungika kweli kweli, kila unalolifanya haliendi. Jumatatu hii uko nyumbani saa 7 mchana, sema leo napindua na nakufungua. Sema hivyo hivyo, lakini uwe na ufuta. Ufuta nafaka jamani, eh? Sasa sijui kutaja kwa lugha zingine, lakini ufuta nafaka, au uwe na mtama, au vyote pamoja na ubani wowote, lakini vizuri kama utakuwa na ubani maka au ubani mashuhuri na chumvi ya mawe. Ufuta, mtama, chumvi ya mawe, ubani maka au ubani mashuhuri, ubani wa kawaida, ubani wa kuzikia. Chukua hivyo vitu wastani wa robo robo, yani robo kilo robo kilo, uwe navyo vyote. Ukishakuwa navyo robo kilo robo kilo, alafu chukua hii mafuta haya ya madungwa wastani wa chupa hizi 2, nyunyiza mle kwenye vile vitu. Ukishanyunyuzia tayari, changanya. Wakati unachanganya huku unaomba, mimi leo hii naomba mababu na mabibi mnifungue katika huu muda. Kama huu muda mchawi yoyote alinifunga katika huu muda, mimi sasa naomba leo nifunguke, hii mambo yangu yasijifunge, riziki ipatikane, mapenzi yapatikane. Kama ni ujauzito unasema nafungua tumbo langu nipokee ujauzito. Yani kama ni mwanaume hivyo unasema nafungua ume wangu niweke ujauzito. Yani unaomba kufungua. Wakati huo unavuruga vile vitu, lakini wakati huo huo umeandaa moto, huo umeandaa moto mwingi kwenye jiko, yani wastani wa jiko lile la mkaa, kama lile jiko dogo la mkaa liwe limekolea moto. Sasa ukishamaliza hapo kuvuruga na kuchanganya, unachukua unachota, unamwagia mle, huku unaomba ule moto unapolipuka, vile ufuta unapolipuka, mtama, ubani, kwa hiyo unaomba. Lakini sasa unakopo kwa ajili ya hatari unaweka kwa nje. Sasa watu wengi huwa wanaogopaga kufanya hivi vitu kwa kusema watu watakushangaa. Shauri yako. Waluguru unasema karagabao na ujinga wako. Wewe chukua jiko lako, weka nje, mwagia dawa zako pale, omba kufungua, mwagia zote. Mwaga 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 mpaka ishe yote kwa ule muda ambao saa ngapi? Saa 7 Jumatatu. Mwagia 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 mpaka inaisha. Sasa kisha ule moto usiuzime na maji, uache mpaka wenyewe nao uende mpaka uishe, uzime wenyewe. Chukua yale majivu na vile vitu vyote ulivyokuwa umeweka mle kwenye moto vilivyounguaungua pale, kusanya, weka kwenye kitu kama ni karatasi, nenda katupe kwenye maji yanayotembea. Katupe kwenye maji yanayotembea.
Umeshindwa kabisa, katupe njia panda kama hakuna maji yanayotembea. Lakini kwenye maji yanayotembea au baharini, katupe. Hakika Mungu atakufungua, kwa sababu huyu ndio malaika aliyotumika kwa kufunga, na wewe umeenda kuomba kwake kufunguka, na umetumia vifaa hivyo. Basi vile vifaa, manake mnashindwa kuelewa kwa nini dawa ile vifaa ni kulazimisha, yani ule ufuta, chumvi, mtama, unavokaa mle unalipuka lipuka pa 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 pa, na ukae mbali kidogo, manake ni hatari na macho. Kwa pa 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 unalipuka lipuka, kuna mshtuko kwenye hewa, malaika anasikia kuna shida gani huku? Bwana yule jamaa anaomba, anakutilia huruma, anasema mfungueni, mfungueni, mfungueni. Ndio siri. Nyi hamuoni. Hata watu ambao wanakamatwa mapolisi, utakuta mtu jambo lake alisikiliziki, anaposikia viongozi wamekuja, ndio muda wa kusumbua sumbua, kupiga mlango, mpaka kiongozi anasikia, anakwenda kumsikiliza. Vipi mkuu, mimi tangu nimeletwa hapa sijapelekwa mahakamani, si mnajua haya mambo jamani. Kwa ili ujipambanie lazima utumie vitu vya msingi ili ujipambanie. Darasa zuri sana hapa, mwenye akili atalitumia vizuri likampa mafanikio. Kwa hiyo unamaliza pale, utaenda kumwaga kwenye njia panda au kwenye mto au kwenye bahari vile vitu na majivu yake. Lile jiko linaendelea na matumizi, maana mtakuja kuuliza swali, na lile jiko utakapo unafanyeje? Jiko lolote tu, jiko lako unatokapo endelea kupikia tu, halina shida. Sawa jamani? Hapo tumemaliza masaa 7 ya siku ya Jumatatu, na katika masaa 7 yenye nguvu ya ajabu. Sasa hapa Jumatatu masaa haya yote yamekuwa ya kike, sio wanaume. Sasa tukifika saa 8 kama ilivyokuwa kawaida, Kamari anarudi akiwa na jinsia ya kiume sasa. Manake walitangulia na jinsia ya kike. Hawa hapa na jinsia ya kiume watakuwa na masaa machache, manake kutoka saa 8 mpaka 12. Ambako saa 8 atakuwepo Kamari ambaye ana jinsia ya kiume, na Kamari huyu atakuwa hana herufi anazoziongoza, kwa sababu tukumbuke hii Jumatatu ina D na P asubuhi, lakini baada hapo kuna hawa walofuatia watu wanawake, lakini anaporudi yeye amekosa herufi A mpaka Z za kuongoza, yeye hana. Anakuwa yupo mtu ambaye anaweza kufanya lolote lile, kama tulivyomzungumzia Kamari huyu wa kiume kule kwenye Jumapili. Na baada hapo saa 9 anakuja Zohari. Zohari anakuja saa 9, ni ule wa KW kama tulivyomzungumzia Jumapili. Na baada ya saa 9 anakuja Mushtara, lakini Mushtara huyu anakuja akiwa na jinsia ya kiume, anakuja kuleta taarifa za safari. Kwa hiyo kama ni Jumatatu saa 9, maana yake kwamba lazima umeweza kusafiri hapo, lakini manake imelazimika sana safiri kwa muda huo wa saa 9. Oh, no, sio saa 9, saa 10. Saa 10. Lazima sana safiri muda huo wa saa 10 Jumatatu. Haya ni masaa machache, lakini tumia hapo kama lazima sana, lakini vinginevyo iache siku ipite. Sawa bwana. Manake anakuwa mushtara wa safari ambao ni A, ni I na U ndio anaongoza pale, kama alivyokuwa K yule Zohari ambaye anasimamia K na W. Lakini baada ya hapo anakuja Milhi wa kiume moto saa 11. Huyu Milhi wa kiume anakuja katika mtindo ule ule wa hofu na wasiwasi, mashaka, kwa sababu yeye anakuwa ni moto, nyota ya punda, ambaye anasimamia na nani? AMY. Anapatikana pale saa 11 jioni katika siku ya Jumatatu. Lakini baada ya hapo saa 12 atakuwepo Shams ambaye atakuwa wa kiume. Sasa saa 12 jioni ya Jumatatu, taarifa yoyote utakayopewa itakuwa imenyooka. Manake utakuwa na hofu na wasiwasi, lakini hofu na wasiwasi imekopa saa 11. Baada ya saa 11 na kuingia saa 12, basi ile hofu yako unaambia ni hofu tu na wasiwasi wako, mashaka mashaka. Lakini ikija taarifa yoyote saa 12, taarifa hiyo ni ya ukweli na imenyooka na haina shaka. Manake siku imeisha na Shamsi wa kiume yupo kazini anamalizia hiyo siku ya Jumatatu. Na kwenye nyota tunasema usiku unaanza, mchana unamaliza. Kwa hiyo hata darasa hili katika masaa usiku ni hivyo hivyo yanabadilika, lakini nitawafundisha pia kwa usiku Lakini tunaenda awamu kwa awamu. Manake kuna watu wanaofanya shughuli usiku, wanaofanya kazi usiku na wanahitaji pia kufanikiwa. Kwa hiyo tunaenda awamu kwa awamu. Baada ya kumaliza mchana tutaingia usiku. Cha msingi tu ninachokukumbusha, hii madungwa zipo chache, hii Smart Cleopatra zipo chache, kwa sababu hii yote ni mafuta ya miti. Hii ni miti kama miti, hii ni maua ya miti. Mimi uandaaji wangu bado na uchumi mdogo. Kwa kama bado na uchumi mdogo, sina mitambo mikubwa ama vifaa ya kukamua na kutengenezaji ili niweze kupata hiki kitu mpaka nikawapa kama hivi kwa kiwango cha juu. Nipo bado kwenye kiwango kidogo. Sasa kwa ajili hiyo wewe usije ukaanza kusema nimepata darasa alafu mafuta una. Nimewaambia hivi, namba ya kulipia ni hii hapo unaiona, tunaiposti posti hapo iangalie. Lipia katika hiyo namba, tutafute kwenye namba ya 0673559042, mpigie huyo yuko mjini. Mimi niko kijijini. Unapopiga simu unipate wala usinilalamikie. Mwenzio mimi naishi kijijini King'wasa. Sasa huku hakuna network. Kwa hiyo network yangu huku ni mpaka nitegetege simu sehemu nini. Kwa hiyo nikitoa simu yangu hapo, nikitoa kilota changu hapo, unakuwa unipati. Ila huyu mwenye namba hii ambayo tumemweka mjini, mpigie wakati wowote kwa WhatsApp kwa kawaida. Ukimpata yeye, mwambie bwana, nitapataje huu mzigo, nipate na mimi Smart Cleopatra au nipate madungwa. Basi kama bado umepiga mapema, yeye atakupa msaada wa kupata, na bei sio kubwa, kwamba tumesema Smart Cleopatra na shilingi 10,000 na madungwa na shilingi 15,000 pesa ya Tanzania. Sawa eh? Unalipa katika lipa namba. Haiuzwi dukani, haiuzwi keshi, hakuna kokote utakaopata, mtu asikudanganye. Kokote utakapopata hii hakuna. Hii ni mafuta tumeandaa wenyewe King'wasa. Kwa hiyo cha msingi wewe lipia kwenye namba tunayokupa. Mtu akikuuzia keshi akakwambia na Smart Cleopatra keshi, ujue huyo tapeli, muongo. Tofauti na namba hii tunayokupa ulipie huyo muongo. Vinginevyo hakikisha unipigie mimi kwenye namba zangu ambazo unaziona hapo, basi tuwasiliane, nitakupa jibu kama ipo ipo, nitakwambia bwana, haya tutafanya hivi utapata, lipia hapa, na sio nafanya hivi, yani ulipie hizo namba utapata, na kama hakuna hakuna. Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama AliKK2021, na unicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii kama AliKK, lakini vile vile namba zetu za WhatsApp za 0765 559042 na 0620 81 9042 na 0673 559042.